Nipo na mkurugenzi wa ufundi na mashindano katika mkoa wa Dar es Salaam katika mpira wa basketball katika mkoa huu, anaitwa Haleluya Kavalambi. Pengine nizungumze naye, tunafahamu ya kwamba raundi ya 17 katika michuano ya Division 1 League imemalizika leo kwa kushuhudia mchezo wa mwisho kati ya Stein Warriors dhidi ya Chang'ombe. Tathmini yake ni ipi? I mean, tathmini ya raundi nzima ya 17 iko vipi? Lakini pia mwendelezo wa ligi hii uko vipi? Tunakwenda kuzungumza naye hapa Haleluya Kavalambi. Haleluya, heshima yako.
Salama kabisa kabisa.
Raundi ya 17 ilikuwaje?
Kwa kweli raundi ya 17 ilikuwa ngumu sana kwa sababu timu zote ambazo zimecheza raundi hii, kila timu ilikuwa inahitaji matokeo ili iweze kupata nafasi ya kucheza hatua ya robo finali. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu kama walivyoona ndugu watazamaji mnapoonyesha live, kwa kweli michezo yote ilikuwa mtoka michezo wa asubuhi. Kwa kweli leo tumepata burudani nzio nzio.
Katika raundi hii nilishuhudia kuna mchezaji mmoja alifanya makosa na akaadhibiwa kutolewa nje. Pengine adhabu yake iko vipi na hatua gani juu yake?
Adhabu yake ni kutocheza michezo miwili na kulipa faini ya shilingi 50,000. Kwa hiyo ndio adhabu ya mtu anayetoa moja kwa moja kama disqualify fouls. Ndio.
Tuzungumze kiufundi, pengine raundi ya 17 ilikuwa na ugumu kiasi gani, pengine kuna changamoto gani ambazo zilijitokeza katika raundi hii?
Kwa kweli changamoto ni zile za siku zote, tunapambana na jua kutokana na hali ya hewa. Vile vile ni mchezo wa mwisho, kocha wa Stein ameweza kupata technical foul na kutolewa nje. Kwa hiyo na vile vile itakuwa ni adhabu vile vile hata ruhusiwa kukaa kwenye benchi kwa michezo inayofuata mmoja. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo imetokea, lakini vinginevyo game zimeenda vizuri na tunashukuru Mungu zimeisha vizuri, hakuna majeruhi, bali timu zimepambana. Ndio.
Swala la jua kuwa kali imekuwa ni kilio kwa wachezaji wengi na wadau wengi ambao wanafika katika uwanja huu. Pengine mwarobaini wake ni upi?
Huenda tukapata mwarobaini tukaenda kiwanja cha ndani katika kucheza hatua za robo finali na nusu finali mpaka finali. Tuenda tukapata uwanja wa Don Bosco Stabei au Don Bosco Upanga. Kwa endapo tukifanikiwa tutahama tutakwenda kule kumaliza michezo yetu ya ligi ya Division 1.
Tumemaliza raundi ya 17, tunakwenda katika hatua ya playoff. Pengine mikakati ya kiufundi iko vipi kuelekea katika hatua hii ambayo pia ni kubwa?
Tunashukuru Mungu tumemeza raundi ya 17 na tumemeza mzunguko mzima. Tunategemea Jumanne kutoa takwimu au ratiba kamili ya timu ambazo zimeingia robo finali na timu ambayo nani atacheza na nani, kwa sababu mpaka saa hizi ligi ilivyokuwa ngumu, timu nyingi zimeweza kufungana kwa mpaka kwenda kuangalia goal difference na game kama zitakuwa zimetie timu mbili tutaangalia head to head nani alimfunga mwenzake. Lakini kama zitakuwa zimefungana point timu zaidi ya mbili, kwa tutaangalia goal difference. Kwa hiyo kazi inaenda kuifanya kesho. Kwa hiyo Jumanne itatumwa ratiba ya kuanza hatua ya robo finali, nani anacheza na nani na timu gani ambazo zimeweza kuingia hatua ya robo finali.
Nimekuwa nikisikia maneno ya chini chini miongoni mwa watu ambao wanafuatilia michuano hii katika hatua hii ya playoff kuhusiana na swala zima la upangaji wa ratiba. Nyinyi kama wahusika ambao ni mahususi kabisa, mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba haitokei changamoto hii wala maneno haya pengine watu kuanza kunyosha vidole?
Kwanza ratiba inafahamika. Tunapoingia hatua ya robo finali huwa ni timu 8 ambazo zinaingia hatua ya robo finali, na mshindi wa kwanza huwa anacheza na mshindi wa 8, na mshindi wa pili anacheza na mshindi wa 7, mshindi wa tatu anacheza na mshindi wa 6, na mshindi wa 4 anacheza na mshindi wa 5. Kwa hiyo ipo na utaratibu upo. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe timu umekaa katika nafasi gani na unacheza nafasi na unaingia kucheza na nani. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba ni matokeo au timu kulalamika au kunyosha vidole, hapana. Kwa hiyo ni ratiba ambayo ipo. Kwa hiyo nafasi utakayodondokea ndio nafasi utakayokutana na yule mtu. Kwa hiyo hakuna kupiga kura wala kucheza draw. Kwa hiyo inafahamika kabisa.
Nafasi inafahamika, pengine tuzungumze labda pengine jambo la kuzungumza na timu ambazo zimefanikiwa kupita katika hatua hiyo, kipi ambacho wazingatie katika hatua hii?
Kwanza wazingatie, waongeze nidhamu uwanjani, na hatua hii ni hatua mtoano. Kwa Huwezi kuja na matokeo yako. Kwa hiyo utakapokushinda ukubali kushinda, utakapofungwa ukubali kufungwa, kwa sababu ni hatua ngumu. Kwa hiyo timu zifanye mazoezi, kwa sababu kutakuwa na break ya wiki moja. Kwa hiyo itaanza baada ya wiki moja kuisha ndio tutaanza hatua robo finali. Kwa hiyo tumewapa nafasi ya timu kujiandaa tayari kwa kupambana na robo finali.
Sawa, tumalize Haleluya. Pengine jambo lolote la kuzungumza na mashabiki ambao kila siku wanajitokeza katika uwanja huu kushangilia timu zao.
Naomba tu washabiki waje sasa waone burudani zaidi, kwa sababu hatua tuliofika ni nzuri na timu zilizoingia katika robo finali ni nzuri. Kwa hiyo yoyote yule anaweza akashinda. Kwa hiyo anaweza akashinda. Kwa hiyo huwezi kujua kwamba nani atakuwa nani atakuwa, hapana. Kwa hiyo waje washuhudie vipaji, waje washuhudie games, waje washuhudie michezo mizuri ya kuanzia robo finali.
Sawa, pengine kumaliza kabisa Haleluya, ni kitu gani kipya ama extra ambacho watakuja kukishuhudia katika hatua hii ambayo ni tofauti kidogo?
Ni burudani kwa kweli. Burudani, vionjo mbalimbali vya wachezaji, sababu kila mchezaji anataka kuingia RBA. Kwa hiyo yeyote yule anaweza akaingia katika wale watu 8. Kwa hiyo tuje tutegemee mchezo mizuri ya kusisimua.
Mimi nikushukuru sana.
Shukran, shukran.
Maandalizi mema.
Shukran, shukran.
Asante sana.
Poa.